Kama unajua Mungu ana ahadi na wewe, elewa ya kwamba Mungu ana mpango wa kuitimiza ile ahadi. Wengine wanaweka ahadi lakini hawana mpango wa kutimiza ahadi. Nisikilize, Mungu anakuwekea ahadi na anakuwekea mpango wa kutimiza ahadi. Mpigie Mungu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu tunayemwabudu anaweka ahadi lakini anaweka mpango wa kutimiza nini? Ahadi. Sio Mungu anayeahidi alafu asiweke mipango ya kutimiza. Mungu anaahidi alafu anaweka mpango wa kutimiza ahadi. Na mpango wake unatembea kwenye nyakati. Haleluya. Nasema mpango wa Mungu wa kuitimiza ahadi inatembea kwenye nini? Nyakati. Na maana nikasema tunaangalia habari ya kujua na kupambanua nyakati. Sasa usipojua na usipoweza kupambanua, hutajua mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Wala ahadi ya Mungu itakapotimia utajua kwamba imetimia. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Nasema hivi, usipojua na usipoweza kupambanua nyakati, hutaujua mpango wa Mungu juu ya ahadi yake kwako. Nimesema Mungu ameahidi lakini ana mpango wa kutimiza nini? Ahadi. Sio Mungu anayeahidi alafu asiweke mipango. Iko miungu mingi duniani imeahidi lakini haina mpango wa kutimiza ahadi. Mungu wetu ameahidi na ana mpango wa kuitimiza nini? Ahadi. Na mpango wa Mungu juu ya ahadi, na mpango wa Mungu juu ya kutimiza ahadi yake inatembea kwenye nyakati. Haleluya. Umefungamanishwa kwenye nyakati. Haleluya. Nasema ahadi yako, mpango wa Mungu juu ya ahadi yako umefungamanishwa kwenye nini? Kwenye nyakati. Sasa ili kwa sababu ahadi yako na mpango wako juu ya ahadi yako umefungamanishwa kwenye nyakati, ni lazima ujue kupambanua. Ujue na kujua kupambanua habari ya nini? Nyakati. Tunamwabudu Mungu mwenye mpango wa kuitimiza nini? Ahadi. Na ahadi ya Mungu imefungwa kwenye nini?